Kwamba kila mtu sasa atakuwa anamfanyia kampeni mgombea mwenzake. Jambo hili ni jambo la hatari sana ambalo tunalikemea kwa nguvu zote kwamba viongozi wa dini wasitumike. Tunaelewa kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ana kofia ya kugombea urais, lakini wakati huo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake imefanya mambo mengi mazuri, lakini bado hatuwezi kusimama kama viongozi wa dini kwenye majukwaa kuzungumzia mambo hayo ndani ya misikiti yetu au ndani ya makanisa yetu, pamoja na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya. Lakini kwa kufanya hivyo tunaona kwamba si jukwaa sahihi. Kufanya hivyo si jukwaa sahihi, pamoja na mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu, viongozi wa dini wote wa kamati zile za amani na kwa ujumla wake, hatupendezwi na tabia ambayo inaanza kujitokeza sasa ya kuona kwamba maaskofu au mashehe au mapadri au maimamu kusimama kwenye maeneo yao ya ibada, nyumba za ibada, kufanya kampeni na kumtaja mgombea yoyote kwa namna yoyote ile. Kufanya hivi kunahatarisha amani ya nchi.